Finally, ladies and gentlemen, muuaji wa huyu msichana kwa jina Lucy Wamaitha ameweza kujulikana. Inasemekana huyu muuaji anaitwa Stanley Njuguna. Huyu Stanley Njuguna, ladies and gentlemen, ndio alikuanga supervisor wa Wamaitha. Yeye ndiye alikuanga supervisor wa Wamaitha. Unaona? Huyu supervisor, ladies and gentlemen, Januari tarehe 16 Lucy Wamaitha aliambia mama yake ya kwamba mdosi amesema tuende mahali tufanye kazi alafu tutarudi baada ya siku kadhaa. Hiyo kitu haikufurahisha mama ya huyu msichana, na kwa sababu mama ya huyu msichana alikuanga na namba ya mdosi mwenyewe mwenye hiyo NGO. Sasa mdosi, sasa manager, sasa bwenyenye mwenyewe, sasa mwenye kampuni. Mama akapigia huyo bwenyenye akamwambia, ni story gani zenye mtoto wangu ananiambia ati mumesema aende kufanya kazi kwa field siku kadhaa. How true is that? Huyo mdosi akamwambia, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni ukweli, ni ukweli kabisa, kuna kazi wanaenda kufanya na supervisor, unaona. Na usisahau hii muda yote mama amekuwa akisema hajawahi taja jina za hawa wadosi. Huyu supervisor jina zake hazijawahi julikana, mdosi wake bado jina zake hazijawahi julikana, unaona. Yeye anaambianga tu watu wa media ya kwamba oh, walienda na supervisor wake, walienda na mdosi wake, lakini akiulizwa tuambie majina zake na ni NGO gani, hakukuwa anasemanga, unaona. Sasa baada ya polisi kufanya investigation ni nini, ilikujanga kujundulika ya kwamba ama ilikujanga kugundulika ya kwamba kuna mwili ilipatikananga kwa River Sagana. River Sagana, hii mwili ilipatikananga ikiwa in pieces kwa paper bag, unaona. Sasa hii mwili polisi walichukuanga kwa sababu ilikuwa imeoza, walichukuanga wakaenda wakaifanyia nini? Wakaifanyia DNA, unaona. So baada ya mama kuulizwa ya kwamba supervisor huyu msichana ni nani, aliambianga tu polisi, lakini kwa media hakusema. So polisi walienda wakatafuta huyu supervisor, wakachukua DNA yake. Ya, sasa huyu msichana wamekuwa wakimfanyianga tu uchunguzi, uchunguzi, uchunguzi. Sasa hivi imepatikana ya kwamba my friend, DNA ya huyu supervisor imepatikana ndani ya huyo Lucy Wamaitha. So inamaanisha huyu jamaa alikulanga Lucy Wamaitha bila condom, alimkulanga bila condom na akamumwagia. Sasa DNA yake imepatikana kwa corpse ama kwa hizo corpse za huyo Wamaitha, unaona. Na hapo ndipo na ambapo sasa polisi waliweza sasa kuamuru ya kwamba huyu mtu ashikwe. Result ya DNA ilipatikana tarehe 21 hii Friday, unaona, hii Friday. So huyu jamaa alishikwa na amefikishwa korokoroni huko Thika Court. Huko ndio mahali ambapo amesomewa mashtaka, na baada ya kusomewa mashtaka, ladies and gentlemen, amerudishwa kwa police station na akae kwa cell hadi tarehe 27, unaona. So hiyo police station yenye huyu jamaa atatulia mpaka tarehe 27 inaitwa Kimabu Police Station. Oh my God, Kimabu Police Station, huko ndio mahali huyu jamaa atatulia, unaona. So guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys kuona jinsi ambavyo watu wanaua watoto wa watu. Imagine unaua mtoto wa watu kwa sababu ya kazi. Juu kama huyu mtu ni supervisor, mdosi ndio anaweza jua mambo jinsi ambavyo pesa zinakuwa embezzled kwa hiyo NGO, unaona, wala sio supervisor, unaona. Supervisor guys ni mtu mwenye after mradi imetoka anatumwangwa aende ku supervise, na hakuna vile ambavyo supervisor anaweza pewa mapesa apeleke mahali fulani na akose kufikisha, kwa sababu anapofika pale ni lazima wale watu walikuwa wanapelekewa wazungumze kwa simu na mdosi, unaona. So there is no way anaweza enda kupeana simu ya mtu wrong, hapana. Anatumwangwa mahali penye already mdosi anajua ni wapi anaenda, unaona. So hapa guys, wacha nikwambie hii kesi inazidi kukua ngumu the way kesi ya Nduta Margaret huko hivyo Vietnam inazidi kukua ngumu, kwa sababu familia yake ilikujanga na story mara ya kwanza ikadanganyanga ya kwamba huyu msichana alikuwa ameenda kazi Saudi Arabia. Tena baadaye akakuja na story ya pili, akakuja akasema ya kwamba hapana, dada yangu alisafiri na basi mpaka Ethiopia. Sasa kama alisafiri na basi mpaka Ethiopia, anapatikana aje tena Vietnamese na ili hali huyu msichana alikuwa anafaa kwenda kazi ya nyumba, unaona?
So hii familia guys, ukiangalia ina complicate vitu. The way hii kesi sasa ya huyu Lucy guys vile inaenda, tunaona ni kama inaenda kukua complicated, unaona? Kwa sababu niambie, ni sababu gani yenye inaweza fanya supervisor auwe mwenzake kama sio mdosi mwenyewe mwenye anafaa kutumana aambie supervisor enda uue huyu mwanamke atatuharibia kazi? Unaona? Ni pesa gani zenye huyu supervisor anaweza kuwa nazo hizo mingi zenye zinaweza fanya aende abake mwingine na amkatakate vipande amweke kwa paper bag na amtupe kwa mto Sagana? Ni sababu gani hii ama ni makosa gani hii kubwa, niambieni, yenye inaweza fanya uue mtoto wa wenyewe namna hiyo kikatili? Ni uchungu sana, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. Alafu pia wakati mama ya huyu Lucy alifanyishwa interview, alielezea vizuri kabisa wakati mtoto wake alienda, alimpigia simu masaa ya saa 1, hiyo simu haikuingia. Haikuingia, ilikuwa mteja, kitu ambacho hakijawahi fanyika. Na saa hiyo mama kwa tumbo yake alikuwa anasikia kibaridi, kibaridi kingine ambacho sio cha kawaida. Hiki kibaridi kilikuwa kibaridi cha kumuonyesha ya kwamba mtoto wake ako mahali pabaya, kwa sababu mwanamke yoyote mwenye alibeba mimba miezi 9, ladies and gentlemen, wakati wa kuzaa guys, kuna ile shindano wa mama wangu wanadungwa hapa kwa mgongo, unaona hiyo shindano guys, wacha nikuambie, haishangi uchungu, haishangi uchungu. Wakati wote mtoto wako ako in danger, hiyo kidonda au hiyo uchungu wanga inarudi. Alafu pia huyu mtoto guys, alipokuwa anazaliwa, hatujui kama mama yake alifanyiwa operation, hatujui kama mama yake alipush huyu mtoto. Na unajua kama ni mtoto wa kupush guys, kuna watoto uwanga wanapushiwa wakiwa na kilo excess, na definitely wakati mtoto anapushiwa akiwa na kilo excess, uwanga anatampa na ile barabara, uwanga anararua mpaka inabidi ishonelewe kwanza kwa sababu imeraruka. So you can imagine hiyo ni kidonda. So mzazi yoyote mwenye alibebanga mtoto kwa tumbo miezi 9, anaposikia mtoto wake hapatikani kwa simu, kuna ile feeling yenye inamuonyeshanga hey, everything is not okay. Na alipochukua simu sasa akapigia the main boss ambaye mdosi mwenyewe, hiyo simu yake ilikuwa pia mteja. For 2 hours akijaribu, for 2 hours akijaribu, for 2 hours akijaribu, na wakati simu iliingia bado hakupata clear information. So hapo pia tunajaribu kufikiria, hizi tu ni kuwaza, tunawaza. Huenda ikawa wakati simu ilikuwa mteja, huenda ikawa sasa ndio walikuwa sasa wanaua huyu msichana wakimkatakata wakimweka kwa paper bag, ndio sasa akuje sasa kushika simu. I think alikuwa amezima simu location tofauti, waende waue kwanza ndio atoke kwa hiyo location akuja awashe simu, ndio hata kama baadaye hiyo simu itakuja kutresiwa at that time hiyo simu ilikuwa wapi, huyu mzee atajitoa kwa noma. So kuna possibility huyu mzee aliacha simu mahali ambapo alikuwa akaenda akaua, alafu akarudia simu. Guys, ebu fikirieni venye nafikiria. Huyu kijana hata kama aliua, unataka kuniambia ni yeye aliua ama alitumwa auwe? Kwa sababu kama huyu kijana aliua mtoto wa wenyewe ama alipoteza mtoto wa wenyewe, mdosi mwenyewe, huyo bosi mwenyewe ndio alikuwa mtu wa kwanza mwenye alikuwa anafaa kukaa mau utaseme hapana, nipatie mfanyakazi wangu, nilikutuma kazi na mfanyakazi wangu na mbona haujawahi mrudisha? Niambie ni nini kilitendeka, ni nini kilitendeka, kwa nini anyamaze? Hiyo ni red flag, hiyo ni red flag. Mimi kama Jackson guys, hapo siwezi nikakubali vitu zingine guys. Mimi huanga nasikiza na zinanikasirisha sana, unaona, huanga zinanikasirisha. Vitu zingine sio za kuambiwa, unaona, vitu zingine hazikuangi za kuambiwa. Mimi kama Jackson guys, nakasirika, nasikia roho inapiga, damu ina pump na pressure. What if huyu angekuwa dada yako wewe mwenye unanisikiliza? What if huyu angekuwa ni mama yako mwenye unanisikiliza? Labda huyu mwanamke ama huyu msichana guys amewacha mtoto guys. Labda huyu msichana kwa familia yake, labda she's the only daughter kwao. Unaona, labda she's the only daughter kwao. Na sasa hivi my friend, juu sijawahi sikia mahali popote ndugu zake ama sister zake wakilia apart from mama yake. Unaona, huenda ikawa labda huyu mtoto ni msichana wa kipekee katika familia ya kitajiri. Hebu guys tafadhali, mimi kama Jackson guys nasikia nikiwa na huzuni sana. Naomba Mungu aweze kuweka mama huyu mtoto mahali, kwa sababu kuna mengi sana ambayo yalifanyika. Kuna possibility hata labda hao watu walikuanga kwa relationship, huyu supervisor labda alikuanga kwa relationship na huyu msichana, huwezi jua, huwezi jua.
Mungu tu ndio anajua. Wasichana siku hizi wako na siri mingi sana. Msichana anaweza kuwa hata na maboyfriend watano na wote hata hawajuani na wote hawajuangi kama hii kitu inaweza kuwa labda inagongangwa na mwingine, unaona? So ladies and gentlemen, inasemekana huyu Mr. Stanley mwisho alionekananga huko Thika kwa function fulani kwa klabu kwa jina Rotary Club huko Thika. Hiyo siku guys, walikuwa wana celebrate mambo yao ya hiyo NGO yao na achievement zao. Hiyo ndio siku ya mwisho huyu mtu alionekananga, unaona. Sasa imagine huyu mtu guys, hata mkimwangalia hata kwa sura, mkimwangalia mandevu, huyu mtu anakaa tu jambazi, anakaa tu mtu mbaya, anakaa tu muuaji, anakaa tu mtu mwenye unaweza endaje na mtoto wa watu mahali na unyamaze, wakati wewe ndio unafaa kukua mstari wa mbele kwa media, ukijaribu kulia ukisema guys, tulikuwa na Lucy tu vizuri, huyu Lucy ni nini imefanyika, tulikuwa na yeye, mtu akakuja akamuiba, wewe usemi chochote. Guys, mimi wakati nimeenda kupatana na mtu, tunaenda naye mahali alafu huyo mtu apotee, itakuwaje? Mimi sitaki kuongelelea hiyo story guys. Kwani mimi ni mfanyakazi wa aina gani? Unapoteza your colleague just like that na unanyamaza tu guys, unanyamaza. Hata utaki hata ujulikane. Imagine hizo miezi zote huyu mtu hajawahi julikana guys. Hata wakati watu wameona huyu jamaa anaitwa Stanley Njuguna, watu wameshtuka. Mtu handsome, mtu jamaa mzuri sana. Hata labda hata wanawake wengi sana wamekuwa labda huyu mtu ako proposed kwao, amekuwa labda amewapromise ndoa. Sasa hivi wanawake sasa hivi wanalilia kwa choo, wanaharisha wakiona their future husband akiwa behind bars kwa mauaji. Na unajua guys, wacha nikuambie, kesi ya mauaji ni mbaya. Kesi ya mauaji, mnakumbuka Joey guys, ule boyfriend wa Maribe guys, na ile kesi yake my friend. Huyu Joey guys, wacha nikuambie, huyo mwanaume guys ni fighter. Huyu mwanaume amepitia magumu, amepitia magumu hadi wa leo. Huyu mwanaume guys, inasemekananga mara ako jela, alifungangwa maisha. But sijawahi elewa venye mtu anaweza fungwa maisha alafu baadaye anatoka. Nilisikia fununu ya kwamba Joey yako nje. How is that possible guys? Na sijawahi sikia hata kwa koti, koti imemrudisha kwa koti ika withdraw ile judgment yenye walimfunganga, unaona? Ndio sasa ikue sasa amepewa tena bail tena ati aende akuwe free. Unaona, ni fununu tu. Hii Kenya yetu hata saa zingine, ai, hii Kenya yetu saa zingine hata kuielewa inakuanga ngumu. Sijui ni stori za watu za jaba ama ni ukweli huyu jamaa Joey anakuanga free. I don't know, I don't know. You know, mnaweza pia niachie hapo comment kwa comment section mnielezee, kwa sababu kwa upande wangu mimi, kwangu hii kesi kwangu imenikalia vigumu sana. Nasikia yani kichwa inaniuma guys. Kila saa tu tunaongelelea stori za vifo, kila saa tu tunaongelelea stori za vifo. Hakuna siku guys tutaiwasha tu kamera na tuongelelee stori mzuri. Kila siku tu tunaongelelea tu stori za vifo. Mungu wangu, oh, Mungu wangu. I can feel yake. Msichana alikuwa mrembo guys. Huyo msichana alikuwa kitu. Huyu msichana alikuwa anaenda hadi gym, alikuwa anaenda hadi gym. Huyu msichana alikuwa mali safi, alikuwa poa. Alikuwa mpaka na tattoo guys ya urembo. Huyu msichana alikuwa cheupe. Huyu msichana alikuwa amesoma mpaka university. Unajua kusomesha mtoto university, unajua ndio mtoto amalize kusoma university guys. Unajua na gari mingi mzazi wake pesa ngapi? Mnajua na gari mingi mzazi wake pesa ngapi? Definitely ana gari mingi mzazi wake pesa mingi. Na wakati sasa unangojea sasa uanze kuvuna matunda ya mazao ambayo wewe uliweza kupanda, all of a sudden my friend, kijana ya mtu mwenye ambaye ako na tamaa, mfisadi, anamkatakata vipande, anamuua just like that.